Wanawake wanaoishi na VVU Tanzania. Na Yusta kama kawa istizai zake kampana jina hapa hapa, anasema hii ndo drip lile la glucose ambapo ukifika hospitali unakuwa hoi bin taaban. Ukishatundukiwa hilo unaanza kuongea angalau. Kwa hiyo kwa wale wanawake wote ambao tunazungumza na nyinyi kwa wakati huu, mmepitia ama mnapitia kwenye wakati huu mgumu, umepewa taarifa ya magonjwa ambayo kiukweli hayana tiba. Kwa mfano, umeambiwa umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, au umeambiwa mama una ugonjwa wa ini. Yani na huko, maana ugonjwa wa ini kuna aina mbili, kuna ambao unatibika na kuna ambao hautibiki. Yani ukiupata tunaanza kukuhesabia siku. Kuna labda una ugonjwa wa figo, tena figo angalau yenyewe ina matibabu, unaweza kubadilishiwa figo, lakini kuna ile stage ambayo figo ndo zimefeli, imeshindikana. Au unaweza kuambiwa una kisukari, yani ile tu kupata hizo taarifa umechanganyikiwa, hujui pa kuanzia, hujui pa kuishia, unaangalia watoto wako, unajifungia ndani, unalia. Yani umechoka, yani umeparaganyika. Hivi tunapozungumza unasema yani hawa mbona kama wananizungumzia mimi? Ndio, na leo tumekuja kukuambia hapana, bado unaweza kutimiza ndoto zako. Veronica Lyimo huyo hapa, karibu mama.
Asante sana Rita.
Nafikiri hizi changamoto unakutana nazo sana za wanawake wa namna hii kutokana na shughuli zako unazozifanya na jukwaa hili, maana linakutanisha na wanawake wengi tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Ndio, karibu.
Nashukuru sana Rita. Ndugu msikilizaji, kwa majina naitwa Veronica Lyimo kama Rita alivyonitambulisha, na nafanya kazi na Jukwaa la Wanawake Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Tanzania kama mratibu, na tunafanya kazi katika kufikia jamii ya wanawake wote nchini wanaoishi na virusi vya ukimwi nchi nzima. Na kwa kuangalia mada ya leo kama ilivyoletwa na ndugu mtangazaji, tunaweza kuona kwamba mwanamke, ukimzungumzia mwanamke umeizungumzia jamii, kwa sababu mama anabeba majukumu makubwa sana ndani ya familia. Na majukumu haya sasa, mama atakapokutana na changamoto yote ya taarifa ambayo itamletea tatizo lolote la msongo wa mawazo, tunaona ni kwa jinsi gani ile familia itaanza kuyumba kupitia watoto anaowaangalia, mume wake, na vile vitu ambavyo alijiwekea kuvitimiza kama malengo au kupitia kazi anayoifanya. Na hii imeleta changamoto kubwa.
Ndio.
Kuna wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao wana magonjwa makubwa mengi tu ambayo ni chronic, kwa mfano sukari, wengine wana pressure ambazo zimekuwa ni za mara kwa mara, kuna wengine wana kansa ya kizazi ambayo tunapambana nayo.
Oh.
Unakuta mama anashindwa, akienda kliniki kuchukua dawa za ARV anakuwa anafanya screening, kwa sababu unapogundulika tu unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi lazima uchunguzwe kansa ya shingo ya kizazi kila mwaka. Kwa maana unakuta sasa pindi mama anapoenda kliniki kuchukua dawa, ni tarehe yake ya kwenda kuchunguza kansa ya kizazi, akipimwa akagundulika na kansa ya kizazi, yani pale tayari umeshamvuruga kila kitu.
Oh.
Akiangalia anaishi na virusi vya ukimwi, akiangalia tena mama huyo huyo anaishi na ameambiwa ana kansa, yani kuvikamata vitu vyote viwili kwa pamoja ni neema tu ya Mungu inahitajika hapo, na watu ambao wanamzunguka kwa wakati huo na familia ilionayo.
Kwa pamoja inakuwa ni ngumu. Yeah.
Kuna familia nyingine ni za kukatisha tamaa na kuna familia nyingine ambazo zinaleta upendo kwa pamoja na kumtia moyo yule mama. Sasa inategemea yule mama anatoka kwenye mazingira ya namna gani, jamii anayoishi ni jamii ya namna gani, inamlinda vipi huyu mama ambaye anaishi na virusi vya ukimwi at the same time amepokea taarifa kwamba ana kansa au ana pressure au ana sukari au ana tatizo la ini na kadhalika.
Ndio.
Kwa hii inachangia kwa asilimia kubwa ustawi wa yule mama kupitia watu wanaoishi nao, familia alionayo na shughuli anazozifanya za kumuingizia kipato.
Ndio.
Kwa hiyo kama huyu mama akikosa hizo sapoti kwenye nyanja zote, kwa kweli huyu mama ni rahisi sana kumpoteza.
Ndio. Support kwenye nyanja zipi? Familia?
Familia, jamii yake inayomzunguka, alafu
Okay, kwa hiyo tunatoka hiyo ni nje ya familia sasa.
kazini, kazi anazozifanya au biashara anazozifanya.
Oh. Okay, kwa hiyo tukizungumza jamii inayomzunguka ni maana ni kazini, kwenye biashara zake. Okay,
Pia ngazi ya taifa, kwa sababu tunaangalia mwitikio wa kupambana na kansa ukoje kwa mwanamke, na ndio maana unaona kunakuwa na kampeni kila mwaka za kusisitiza wanawake wachunguze kansa ya shingo ya kizazi, kwa sababu Tumeona ni kwa inachukua hatamu kubwa sana nchini, na wanawake wanaoathirika hasa ni wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna kampeni ambazo zinaendelea kila siku kwamba mama, unapofika kituo cha afya lazima uchunguze kansa ya shingo ya kizazi.
Ndio. Mm.
Kama mtu ambaye haishi na virusi vya ukimwi anachunguza kila baada ya miaka 3. Lakini kwa yule anayeishi na virusi vya ukimwi kila mwaka anatakiwa kuchunguza kansa ya shingo ya kizazi na kansa ya matiti.
Okay.
Kansa za aina nyingine zote zinachunguzwa Ocean Road, kuna kuwaga na tarehe za kliniki na huduma hizi zinatolewa ni bure, hulipii hata shilingi 10.
Oh. Kwa wewe ambaye una maambukizi.
Sasa kwa wewe unaye mwenye maambukizi na yule ambaye hana maambukizi, huduma hizi zinatolewa bure kwenye vituo vyote.
Okay.
Haijalishi ni wewe unatokea wapi, iwe ni mkoani, iwe vijijini, iwe ni huku Dar es Salaam mjini, huduma hizi zinatolewa ni bure.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni chachu kwangu kwamba kila mwanamke, kila binti afahamu namna ya kuweza kuchunguza.
Mm.
Kumbuka kansa inampata mtu yoyote, haijalishi umri.
Yeah.
Kwa hiyo natamani kila mmoja apende kujua afya yake. Yaani kuwe na ile shauku kama unavyokula kila wakati, unavyourutubisha huu mwili, basi pia uwe na tabia ile ya kwenda kuchunguza, kwa sababu exactly umeona.
Mm. Ya, tuwe na hiyo shauku na huo utaratibu hatuna, unajua.
Kwa hiyo
Mimi ni mwaka jana kuanzia mwaka jana mwishoni mwa mwaka juzi ndo nimekuwa na huo mwamko wa kuwa napima, na nimepima, yani nimepima karibu vipimo vyote, kwa hiyo naelewa hali yangu ya kiafya kwa sasa ya.
Sasa umeona. Sasa ni wachache sana ambao wanafanya hivyo, na unakuta jamii haijui kama zile huduma, kuna huduma zinazotolewa bure na zile ambazo unalipia.
Mm.
Kwenye hospitali za serikalini tunaona kabisa hamasa ni kubwa sana, hasa kwa wanawake na mabinti, kwa sababu wengi wamegundulika na kansa za matiti, kansa za kizazi na kansa nyinginezo za damu na kadhalika.
Ndio. Mm, mm.
Kwa hiyo ni bidii yako wewe mwenyewe kutaka kujua. Hakuna mtu atakayetoka nje kukuhimiza wewe kucheki afya yako.
Ndio. Sawa sawa. Hivi kwa mfano ulivyotaja kitaifa, nimeona kama huko ni mbali sana kuongelea.
Sio mbali sana, kwa sababu unapozungumza taifa unamgusa kila mmoja bila kumwacha yoyote.
Mm.
Na kumbuka, unapomzungumzia huyu mama unamzungumzia, unambeba, ni kiwiliwili cha familia ambaye anamsaidia baba katika kuleta ustawi wa familia.
Mm.
Baba atatoka ataenda kuhangaika kutafuta mahitaji ya familia, lakini mama atabaki na watoto.
Ndio.
Kuna jinsia me na ke. Unapodili na mtoto wa kike, ukimwacha mvulana unakuwa husaidii chochote na unakuwa hutatui tatizo lolote, kwa sababu tumeona kwa asilimia ngapi vijana sasa hivi wanaharibika wa kiume, watoto wa kiume wanaharibika sana, ni kwa sababu wanaachwa nyuma.
Mm. Sana ise.
Lakini unaposhughulika na masuala ya wanawake, ukimuhusisha na mwanaume, unamsaidia pia kumtanulia upeo wake. Tukiangalia kwenye kikao, unaona kabisa kwenye hamasa zinazofanyika sasa hivi zinazoshurutisha wanawake waweze kuwepo, tunaona asilimia kubwa wanaoguswa ni wanawake, wanaume wanaachwa.
Mm.
Tujiulize, hawa wanaume watapata wapi hizi taarifa? Unapomwambia mama unatakiwa kwenda kuchunguza kansa, na wakati pia ukumbuke kansa ya tezi dume mwanaume pia ina affect sana wanaume, na wanakuja kugundua stage imeshakuwa ya 3 mpaka ya 4.
Mm. Oh. Ipo pia. Ndio, ndio.
Sasa huyu baba angeipata hii taarifa na yeye mapema, ingemsaidia pia naye kuweza kujua afya yake na kuweza kuchunguzwa, na ikigundulika iko kwenye stage za awali akapata huduma akapona.
Mm. Kwa hiyo Vero anatuambia kuna umuhimu sasa wa kuweza kuweka mambo katika usawa, kwenye balance, kwa sababu ni kweli
Kwenye balance. Kusiwe baadaye unadili na wanawake afu baadaye wanawake wamekaa wamekuwa stable tena ukaanza tena ngazi tena nyingine ya kurudi kwa wanaume.
kuna anguko huku kwa wanaume. Sawa sawa.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima wote waende at par ili kuweza kuona unaisaidia vipi jamii.
Mm. Nimefurahi na hata ulivyozungumza swala pia la msisitizo kwenye ngazi ya kitaifa, kwa sababu pia ile inaamsha ari sasa mpaka huku chini kuweza kujua, kwa sababu pale kunakuwa kuna promotion, kunakuwa na majukwaa yanaandaliwa, makongamano na nini.
Exactly.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo jamii mpaka ya huku chini sasa, kama ulivyosema, kuna anayeachwa.
Sawa sawa.
Natamani sasa kufahamu Vero, huyu mwanamke anawezaje kushinda hiyo hali, kushinda hivyo vita, kwa sababu ni ngumu, yani ni ngumu.
Ni kweli.
Yani kwa mfano kama ulivyotoa picha hiyo ya mwanamke ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, alafu anaambiwa ana saratani ya shingo ya kizazi. Imagine, yani afu hapo hapo ana kisukari, hapo hapo ana pressure. Yani kiukweli kama ulivyosema inahitaji neema ya Mungu.
Ni kweli.
Tunawezaje kushinda hii sasa hii tutakaporejea?
Sawa sawa.
Msikilizaji endelea kuwa nasi, ni Ongeza Bando ya Mamamia. Leo tuko na Veronica Lyimo, mratibu wa jukwaa la wanawake ambao wanaishi na VVU Tanzania, na mimi ni Rita Chwala, niko na Yusta Msowoya. Tufuate EastAfricaRadio, tusikilize kupitia, kama una application ya TuneIn tunasikika, kupitia website yetu www.eastafrica.com tunasikika. Lakini pia kwenye masafa mikoa mbalimbali tupo na Dar es Salaam makao makuu 88.1 tunasikika. Tukirejea tutakuja hapo Vero sasa atusaidie Na kwa mwanamke ambaye una changamoto hiyo, tafadhali hebu kaa hapo hapo, usihamishe hayo masafa. Atakuja kukupa sasa jinsi gani ya kutoka, akupe mbinu, akupe jinsi ya kushinda nini huko kichwani vile vinavyoendelea, hali ya kukata tamaa, atakuja kukusaidia. VVU Tanzania, na tunachokizungumza leo ni kutaka nitumie lugha gani? Kutaka kuwatia moyo, kutaka kuwainua wanawake wote ambao wamepewa taarifa za magonjwa ambayo hayana tiba na amekata tamaa kabisa.
Yes.
Yani anaona basi tena, yani
Anasubiria mauti amkute, afanye tena kitu chochote. Mwenzangu anaona kama mwenzangu unakuta mwingine na kazi anaacha.
kabisa, yani haogi, yani amechoka,
Yani tena anakoma kuoga tena haogi. Nywele kama alikuwa anasuka asuki mwenzangu. Poda kama zilikuwa kwenye dressing table mama anakwenda kuzitupa zote.
ana hapaki,
Zile nguo zake nzuri nzuri. Yani kwa kifupi, yani anajisusa, anajikataa, anasubiria tu nanili yule mtoa roho aje amtoe roho yake akapumzike.
tumaini limeisha.
Sasa ndio unajisusa hivyo mwenzangu, kumbe bado una miaka 40 ya kuishi.
Nye na hakuna kizuizi kibaya kwenye mafanikio ya mtu kama magonjwa.
Hii una hatari. Kukata tamaa.
Yani kwanza kuna kukata tamaa ambako kunasababishwa na mazingira, inaweza ikawa swala hili la ugonjwa.
Ai. Ndio.
Ndugu yangu, wapo waliokuwa na taarifa kama hizo na wanadunda kama vitenesi na wanaishi na mipango ya maendeleo inaendelea kama kawaida.
Sana.
Sasa Vero, tulifika pazuri, ndo tuingie sasa moja kwa moja kuona sasa, okay, anashindaje hii kitu huyu mwanamke? Yani kwa mfano kama ulivyotolea mwanamke ambaye ana maambukizi, afu huyo huyo tena anaambiwa ana saratani ya shingo, kusema za ukweli, tukirudi kibinadamu, mama inamhitaji Mungu, yani inamhitaji kibinadamu Vero, hata hatuwezi kumlaumu, tunaelewa.
Ni kweli.
Anashindaje sasa?
Kabla sijaenda huko, mi naomba niwapendekeze nyinyi warembo wawili kama mama.
Sisi hapa
Mama la mama.
Kwenye hilo tangazo mlolisoma hilo.
Kwenye hii kampeni yetu.
Kwani mama ni mpaka uwe na mtoto?
Mama yako kabisa aliyekuzaa.
Hapana.
Umeona eh?
Lakini hii mama yako aliyekuzaa.
Sasa na mimi ndo nasema hivi.
Yeye ndo kashatupendekeza sisi sasa.
Mimi ndo nishawapendekeza.
Jamani Vero.
Au kama mna decline basi nitafute wengine.
Hapana, mimi sija decline, mimi nimepokea.
Hatukatai, hatukatai.
Mimi nimepokea.
Mimi mwenyewe napokea, ni kweli, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ni kweli.
Ngoja kwanza, mwacha subiri basi Rita.
Changamoto hapo ndo inapokuja.
Rita, mbona una haraka?
Si inatakiwa iwe ni story. Wewe utajuaje story atakayoiandika kutuhusu sisi ikagusa watu na sisi tukanini?
Hapo sasa.
Hasa kwa sisi jamani,
Kwani pale wanapima DNA, umeambiwa kuna DNA test?
Nikuulize swali Rita.
yani ni mamako aliyekuzaa ndo unamtaja au mlezi aliyekulea?
Ngoja kwanza. Ngoja nikuulize swali Rita. Nikuulize swali.
Rita, sasa.
Nikuulize swali. Tatizo unaenda sana.
Niulize.
Yaani wewe umeshafika London na wakati mimi niko Tanzania.
Yuko spidi sana.
Oh, mama mwendo kasi ndo mie.
Yaani ushafika London na wakati mimi niko hapa hapa bado Tanzania.
Okay.
Kwa nini nimesema hivyo? Kwanza nimeona tangazo lenyewe pia haliko rafiki. Kuna watoto waliozaliwa wakatupwa jalalani, wanalelewa na watoto vituo vya watoto yatima.
Sawa sawa.
Wale walezi wanaweza kuwa kuplay role kubwa sana kumkuza yule mtoto katika mazingira mazuri.
Kabla hujaendelea mbele na ukirudi kwenye hii mama la mama, sisi East Africa TV na EastAfricaRadio hatujataka kwamba lazima awe ni mama aliyekuzaa.
Aliyekuzaa
Unajua hata hawa wote wanaopost wao ndio wanaojua kama yule mama kamzaa ama vipi. Sisi tunasema hivi, wewe piga picha post ukiwa na mama yako, alafu utuandikie story ambayo itagusa yes mtu sawa sawa, lakini kwamba eti sisi kwa sababu pale hatufanyi DNA test kwamba kuthibitisha kwamba huyu ndiye mama yake aliyemzaa, hapana.
Itagusa mimi, itanigusa mimi kukupa zawadi. Hapo sawa. Hapo sawa.
Lakini ni mama ambaye kwenye maisha yako ukisimama unasema yes, huyu mwanamke hapa.
Hapo sawa.
Hicho ndicho ambacho tunamaanisha kwenye mama la mama.
Nilikuwa nataka nione kama na hao pia wameguswa.
Of course.
Wote wanaguswa. Kwa mfano kuna Aunty Latifa anatusikiliza, yeye yuko Iringa, anasema mamake mzazi toka amefika Iringa radio yake ni EastAfricaRadio.
Ndio.
Kwa hiyo Aunty Latifa, hebu tumia hiyo fursa tena, huko na mama huko, unajua jinsi alivyokuhangaikia. Piga naye picha, posti, mpendekeze mama ibuke na mizawadi kama yote.
Zawadi. Sawa sawa.
Shukrani sana Aunty Latifa, tumefurahi kwa hilo.
Si umeona ni kuongea kwangu kumemfanya na Aunty Latifa kaongea.
Kaongea, kaibuka na yeye.
Asante.
Tulishasema wewe ndo grupu la nani la glucose. Tulishasema.
Asante sana.
Yes baby, tuendelee.
Kwenda kwenye mada sasa, nisitoke kwenye mada. Huwa napendaga sana kutoa mfano wangu, kwa sababu ninaamini mfano wangu mimi utamuinua mwingine ambaye hayuko chini.
Ndio.
2020 mwezi wa 3 niligundulika, nilikuwa na tatizo la kupungukiwa damu sana, na nilikuwa nikiingia kwenye period na overbleed sana, mabonge makubwa sana ya damu.
Ndio.
Ili tatizo likanitesa sana, nikawa sielewi nini shida.
Mm.
Na hapo tukumbuke kwamba nimempoteza mamangu 2014 akiwa na cancer, at the same time sukari, at the same time pressure.
Oh. Mm. Oh no. No. No.
Sasa baada ya kuona zile dalili zinanitesa, zinanisumbua kwa kipindi cha almost miaka 7 nimevumilia.
Mm.
Ukienda hospitali ukipima wanakwambia ni UTI, UTI, UTI. Kitu hiki kilikuwa kinatokea hivyo kwa mama, UTI, UTI.
Oh.
Tukaja kurealize mama ana cervical cancer ishafika stage ya 3, yani it was too late kuokoa maisha yake
Alikuwa na kansa, saratani?
ya shingo ya kizazi.
Ya shingo ya kizazi.
Oh, good. Sawa, sawa.
Sasa mimi nilipokuwa by then nilikuwa nafanya kazi Kigoma.
Mm.
Nikiwa kule wakati naenda kliniki ku refill dawa, nikajaribu kuongea na gynecologist, nikamweleza hali ninayoisikia. Damu ilikuwa inapungua mpaka 3.
Mm. Oh.
Na nilikuwa nikiingia period lazima nihangaike na vitu vya kuniongezea damu. Sasa hichi kitu kwa kweli babangu alikuwa anafahamu, sababu naishi na baba na mama wa kufikia.
Mm. Ndiyo.
Kikawa kinamtesa naye baba kwamba kwa nini, afu mimi ndo mtoto wa kwanza na wadogo zangu wa kiume wanne wananifuata.
Mm. Oh. Wewe wa kike peke yako.
Exactly. Sasa kile kitu
Naweza nikaingia kwenye ule mkanganyiko baba alikuwa nao kwenye akili yake.
sasa baba akawa anajiuliza sana maswali. Mimi nikasema hivi ninafanya nini? Nilipoenda hospitali kuchunguza kufanya ultrasound, nikaja kugundulika ni cervical cancer stage 1, inaelekea stage 2.
Oh. Oh my God.
So kilichofanyika pale ikabidi sasa, kwa sababu hakukuwa na namna yoyote ya kuweza kunisaidia, ilikuwa imeshatoka nje naenda mpaka kwenye mayai ya uzazi.
Oh no.
Kwa sasa kilichotokea pale wakaniambia, yani Vero, hapa option nyingine hauna, inabidi tu utoe kizazi.
Oh no.
Ukiangalia na mtoto mmoja natamani kuzaa kama mama wengine, unaniambia nitoe kizazi inakuwaje?
Ndiyo.
Kwa kweli kile kitu kilinitorment sana, kilinifanya nawaza mno, hata performance yangu ya kazi ilishuka kwa sababu ni kitu ambacho mimi sikukitarajia kukipokea kwa wakati ule.
Ndiyo. Kapungua.
Kwa hiyo sasa baada ya kupokea zile taarifa, mimi kwa sababu ni mtu ambaye ni mroporopo, waga sipendagi kukaga na kitu chana, hicho ndo kitu kinachonisaidia sana mimi.
Ndiyo. Mm.
Sipendagi nione naumia, natafuta mtu ambaye sio kila mtu, kuna mtu na mtu, ila mimi huwa nakimbiliaga sana kuongeaga na watumishi wa Mungu.
Yeah, nakuelewa. Nakuelewa. Ndiyo.
Huwa najua nikiongeaga nao kuna maneno ya faraja sana na kuwa nafurahi mno nikiyasikia.
Utayapata.
Kwa hiyo nilipomtafuta mtumishi wa Mungu nikamwambia, baba, kuna 1 2 3 kinanitafuna.
Oh my God.
Yani ule upendo tu alionionesha, yani niliona kama ndo babangu yupo karibu.
Mm. Wow.
Imagine Kigoma, imagine nime undergo surgery, hakuna mtu hata mmoja anayejua nyumbani.
Kigoma hiyo sasa.
Kwa sababu by that time baba naye alikuwa amefanyia operation ya kibofu cha mkojo.
Oh. Huh.
So nikasema hapa nikimwambia huyu mzee nitammaliza.
Nitamchanganya.
Kwa hiyo nilikaa kimya. Kumbuka kipindi cha nyuma wakati najifungua mtoto, ujauzito mpaka kujifungua hakuna aliyekuwa anajua nyumbani. Mimi napenda kufanyaga vitu vyangu kivyangu vyangu, waga sipendagi kutoa taarifa kwa sababu hiyo ni maisha yangu.
Ndiyo. Mm.
Na hata nilipofanywa hiyo operation sikumwambia mtu yoyote, ila nilikuwa nadili na watumishi wa Mungu sana, na nilikuwa nadili sana na kupata ile stress free, ile kujiachia, yani kutoa, kurelieve zile anguish nilizokuwa nazo, kwa sababu nilikuwa kwenye kipindi kigumu sana.
Yeah. Mm.
Yani hata marafiki zangu nilijitenga nao. Kwa kweli nilijitenga, nilikuwa kwenye wakati mgumu sana kwa wakati huo.
Mm. Na ulikuwa na miaka mingapi?
By then elfu mbili na mwaka 2020, si ndio?
Yeah.
By that time nilikuwa na 34.
Yeah, still young.
So nilichofanya nikaingia theater, nikafanyia operation, nikatolewa kizazi na yai moja.
No, no.
Ni vitu ambavyo huwa napenda kuvieleza ili mabinti waweze kujua kwamba hali hii ni mbaya sana kama hauifuatilii. Na kuna wanawake wengi wanakutana na changamoto za namna hii, kubleed sana, kupitiliza, mpaka unakuta mtu anarudia mara mbili kwenye mwezi.
Mm.
Mtu asikichukulia kama ni kitu cha kawaida. Mimi nilikuwa nakichukulia kama kitu cha kawaida, lakini mwisho wa siku ndo kikanisababishia hivi nilivyo.
Yeah. Na miaka 7 mamangu nyingi.
Lakini exact, na sasa imagine siku hiyo naenda kufanyia operation, kuna wasichana wengine ambao hawana hata watoto, wanaenda nao kuwa terminated kizazi.
Oh my God.
Sasa you can imagine, bora hata mimi nasema nina mvulana, nikimuona ninajivunia, nasema Bwana Yesu unanipenda, kwa sababu Kama si upendo wako, hata huyu kiumbe nisingekuwa naye. Kwa hiyo huwa napenda sana kuwasihi sana wanawake na mabinti wa kike wawe na hulka ya kuchunguza kansa.
Mm. Yeah.
Na ninaongea hivi, baadaye nikaja nikarudi nyumbani nikamweleza mzee, nikamwambia baba kuna 1 2 3 kilitokea kwangu. Baba alilia sana.
Oh.
Alilia sana, na hata ukizingatia kipindi kile cha maambukizi nilikuja kumpa taarifa zaidi ya miaka 6 imeshapita. Baba anasema we mtoto, ni mtoto wa namna gani?
Mm.
Mbona unapenda sana kukaa na vitu?
Mm.
Nikamwambia kuna wakati na majira. Majira ya Mungu yalikuwa bado hayajafika, na isitoshe naangalia pia na muda wa kutoa taarifa.
Yeah.
Sawa sawa.
Lakini huwezi amini, ndugu zangu ambao walikuwa wanafahamu hizi taarifa, nilipata sapoti nzuri sana.
Oh my God. Wow.
Wadogo zangu mimi mpaka nimelazwa, wadogo zangu wa kiume wanakuja wananiogesha.
Mm.
Kumbuka nimekwambia na wadogo wa kiume, sina mtoto wa kike, wa mtoto wa kike.
Jamani. Mm. Mm.
Wadogo zangu wanakuja wananiogesha, wananiongelesha.
Oh.
Ninajivunia sana kuwa na wadogo zangu. Franki yuko Arusha. Natamani angekuwa ananisikiza, lakini najua nitamtumia.
Mm.
Alikuwa anakuja, make kipindi nilipopokea majibu kwamba naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, nililazwa psychiatry ward ya vichaa.
Jamani.
Nilikaa miezi 2 pale. Nakumbuka nilikuwa nasoma law school by then. Nilikuwa nasoma ili nihitimu kuwa wakili. Mdogo wangu yule Frank akawa anakuja kule ndani, nimefungwa na minyororo, ananibeba dada yake, ananipeleka chooni, ananiogesha.
Oh my God.
So you can imagine kipindi hicho ndo niko psychiatry, babangu ndo yuko anafanyia operation, mjomba wangu mimi ambaye namuita babangu mjomba ndo anakuja kuja kuniogesha, kunilisha. Yaani nilikuwa kama teja, nilikuwa sijifahamu, sijielewi. Mimi nahadisia mazingira ambayo mimi nimeyaishi, sio kwamba mtu mwingine ameyaishi. Ninakunywa zile dawa za watu ambao wana matatizo ya depression, yanakufanya unakuwa kama taira, si taira, mate yanakutoka, yani unakuwa katika ulimwengu wako wewe mwenyewe. Na muda wote nilikuwa nawaza kujiua tu. Nilikuwa nimeona yani ndio maisha yangu yamefikia mwisho.
Yamefikia mwisho.
Ah.
Lakini mwisho wa siku mjomba wangu akasema kwetu hakuna vichaa, wewe ninakuchukua.
Oh.
Akaongea na madaktari pale akasema ninamtaka huyu, unaondoka naye.
Yeah.
Alikaa na mimi, alini cancel, nikarudi chuo nikamaliza masomo yangu. Hapa nilipo nina ajira, ninafanya kazi.
Oh my God.
Je, nisingepata support kwenye familia, unadhani ungenisikia mimi Vero kama Vero?
Sio rahisi.
Ningekuwa siku nyingi nilishaondoka.
Ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ninataka kusema tu kwamba
Yeah, una dakika 3 tumalizie Vero.
unapogundulika na magonjwa makubwa kama haya, penda kuongea.
Ndio.
Kuna watu ambao unaweza ukashirikiana nao kwenye kuongea wakakupa sapoti.
Yeah. Yeah.
Kuna familia nyingine ndugu wanakuwa si rafiki, wanakuwa ni, tena wakisikia jambo lako la anguko wanakuwa wa kwanza kushangilia na kufurahi kwa habari ya anguko lako.
Yeah. Ni bakora. Yeah. Mm.
Lakini watumishi wa Mungu wamekuwa mstari wa mbele sana kutusapoti na kusimama na sisi katika kuhakikisha kwamba ustawi wetu unakuwa imara na hata katika kutuombea.
Ndio.
Kwa hiyo kuna njia nyingi, kuna watu ambao ni marafiki tunao, wanatujenga, wanatuimarisha. Sasa inategemeana na mtu katika mazingira alionayo. Saa nyingine una watoto wakubwa wanakuwa karibu sana na wewe.
Mm.
Mimi najivunia mwanangu Adonai, ana miaka 11, mwezi wa 6 anatimiza miaka 12.
Ana miaka mingapi? Oh my God. Jamani.
Wow.
Ninaumwa, mama anakuja ananiwekea mkono kichwani, ananiombea, ananikumbatia, ananiambia mama, unajua kuna Mungu.
Oh.
Mungu anatupenda. Mungu anatupenda na tuishi kwa upendo.
Jamani, kuna
Wewe ni mama yangu nakupenda. Kwa hiyo usiogope, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo unaona kuna watoto ambao ni baraka wanaletwa na Mungu kwetu.
Ni kweli.
Tunao, ukiwaeleza watakusapoti na kukufanya usimame ujione hauko mwenyewe. Kwa hiyo hata majirani, kuna majirani wengine wana hofu ya Mungu, ukimweleza tatizo lako anasimama na wewe kwa asilimia kubwa.
oh.
Kwa hiyo mimi natamani tushirikishe watu ambao tunawaona, tukiwaeleza watasimama na sisi katika jambo letu mpaka kufikia hatua ile.
Yeah. Mm.
Kupokea jambo la hatari kama lile ni moja, lakini namna gani ya kudili nalo ni hatua nyingine.
Yeah, taarifa mbaya kama hiyo ni swala lingine.
Kwa hiyo hapo ndo wengi wanafeli na unakuta wengine wanajiua. Kuna klipu moja imetumwa kwenye simu yangu, mwanafunzi ameanguka kutoka ghorofa ya 13 mpaka chini.
Ndio.
Ukiniuliza alichokuwa amekutana nacho huko sijui, na watu wameposti wanasema hawamfahamu, wanatafuta ndugu zake ili wawape taarifa kwamba mtoto wao amejiua, na ni binti wa miaka 27.
Oh my God. Oh my God.
Kwa hiyo mnaweza mkaona mazingira kama haya. Je, huyu mtoto angepata mtu sahihi wa kuongea naye, unafikiri angekufa?
Isingefika hapo,
Sawa sawa.
Isingefika hapa.
asingefika hapo.
Ni kweli.
Ah, Vero, ndo maisha.
Kwa hiyo
Yaani hapo kuna kitu kimenikaa hapo kwenye koo.
Na mambo ni mazuri.
Thank you for coming.
pole. Karibu.
Asante kwa kuja.
Karibu.
Haya.